TLS lazima tufanye hivyo tukiendelea kuwategemea wanachama wetu ambao ni watoto wa wakulima na wafanyakazi, uwezo wa fedha ni mdogo. Sasa baada ya kutegemea wanachama kukiendesha chama kimapato, chama kiwekeze. Na hili limo kwenye sheria ambayo nimewatajia sura ya 307 kifungu cha 4. Moja ya majukumu ya TLS ni kuwekeza. Halijawahi kufanyiwa kazi jambo hili, na mimi nimeona ni muda mwafaka Tanganyika Law Society iwekeze. Tuache kulalamika. Tuache kulia tuna fedha. Let us invest. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mambo ambayo na kwa nini nasema hivyo? Uwezo wa wanachama kwa mwaka ambao mimi nimekaa, ile michango anayotoa ya kuisha leseni zao moja, ya kulipia elimu endelevu tunaita continuing legal education. Mwanasheria yote ambaye ni wakili bila kupata pointi 10 kwa mwaka kupitia continuous legal education huwezi kuruhusiwa kupractice. Kwa hiyo kuna fedha mwanachama analipa. Sasa wanachama wangu wengi wamekuwa wakilalamika fedha hizi ni nyingi, hatuwezi kulipa. Kwa hiyo uwezo ambao tunao sasa ni uwezo wa kulipia milioni 900. Milioni 900. Lakini kukiendesha chama hiki ni bilioni 6. Bilioni 6 against 900 million. Kwa hiyo kama kiongozi nitajidanganya sana kutegemea michango ya mawakili wenzangu. Lazima nitafute alternative. Na sione alternative zaidi ya kuwekeza. Yule anayedhani kwamba tutaendelea kuwakamua wanachama wamechoka kwa sababu nafasi za biashara, nafasi za kazi zilikuwa zimefungwa. Kwa nini zimefungwa? Serikali ya awamu ya 5 ilitoa maelekezo kwamba tutakuwa na mawakili wa aina mbili, mawakili wa serikali na mawakili wa kujitegemea. Kwa hiyo katika namba ya mawakili ambao walikuwa na practice ambao ni takriban 7,000, mawakili 1,700 wakarudishwa serikalini. Ina maana ule mchango wa wanachama ambao wako serikalini ambao walikuwa wanalipa kwenye TLS ukasimama. Kwa hiyo uwezo ukazidi kupungua zaidi. Sasa fikiria unaendesha chama ambacho kinahitaji bilioni 6. Uwezo wa wanachama ni milioni 900. Si unanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo mimi kama kiongozi nikadhani si busara tunapoingia sasa katika awamu ya pili, kama nitachaguliwa, niendelee kukazania michango. Haitowezekana. Kwa tumeshaweka utaratibu mzuri, kama utachaguliwa, kuwekeza. Na kuwekeza ndio njia nzuri pekee yake ya kuitoa Tanganyika Law Society katika tatizo la fedha. Chama ni fedha. Ukitaka kuendesha, kuhakikisha wanachama wako wanafanikiwa katika mahitaji yao, lazima tuwe na vyanzo vya fedha. Nadhani nimelieleza hilo vizuri. Jingine ni swala la maadili. Sisi Tanganyika Law Society tunafungwa na maadili kama alivyo mtu mwingine, kuheshimu utu wa watu wengine, kuheshimu kazi uliopewa na mteja, kufanya kazi ya mteja kama mlivyokubaliana, kuheshimu sheria. Ukiwa wakili haimaanishi uvunje sheria, kuhakikisha kwamba utawala wa sheria unaheshimiwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo katika maadili tumejaribu kusisitiza sana na tunahakikisha kwamba pale ambapo kuna malalamiko tunayashughulikia. Napenda kutoa ripoti kwamba angalau kwa kipindi changu cha mwaka mmoja sijaona wakili yeyote amepata misukosuko, na hata alipopata misuko mimi mwenyewe na uongozi wangu tuliingilia, lakini sio kwa confrontation, lakini kwa mazungumzo yenye tija. Kwa hivyo napenda kushukuru kwamba tumewatetea, tumeingilia kati, na hata kama kuna mwanasheria yote ndani ya TLS ambaye ana misukosuko, basi labda hakunipa taarifa. Wale walionipa taarifa nchi nzima tulifanya hivyo, na nashukuru Mungu kwamba wengi waliopata misukosuko tuliweza kuondolea misukosuko na wengine wakapewa dhamana. Jambo lingine napenda kuripoti ni mafanikio ni SACCOS. Organization yoyote lazima itafute vyanzo vya fedha kwa wanachama wake. Wote tunajua maana ya SACCOS. Napenda kutoa taarifa kwamba tumeshakamilisha mchakato wote wa SACCOS Tumebakiza sasa msajili wa ushirika kuja kufungua rasmi kikao chetu cha kuchagua uongozi. Maanake huwezi kuwa na SACCOS bila uongozi. Kwa limebaki hilo, tukichagua uongozi basi tutapewa cheti rasmi cha TLS SACCOS. Kwa hilo nashukuru pia tumefikia hapo. Ziko hoja ambazo nazisoma kwenye mtandao, ziko hoja za watu wanasema kwamba SACCOS tulianzisha sisi. SACCOS ilianzishwa Ilala chapter. Nasema sawa, lakini mna cheti? Lakini hiyo chapter Ilala si ni ya Ilala tu, tunataka SACCOS ya nchi nzima. Napenda wote watu wa TLS wawe katika SACCOS, na ndio mchakato ambao tunaokamilisha. Nashukuru wale walioanzisha huu mchakato, natoa heshima kwao, wala hatudharau effort walizofanya, lakini lazima tuwe na SACCOS ya TLS yote inayokumbatia watu wote, wafanyakazi wa TLS na sisi mawakili. Jambo lingine ambalo nafurahi kuliripoti kwenu ni msaada wa kisheria, legal aid. Moja majukumu ya TLS ni msaada wa kisheria. Kwa miaka yote iliyopita tumekuwa na kitu kinaitwa One Week Legal Aid Program. Yaani tunakutana kwa wiki moja, tunatoa huduma kwa watu mbalimbali. Inaweza kuchaguliwa labda Mbeya, kwa mfano mwaka uliopita tulikuwa Mbeya, huwa tuna rotate mkoa na mkoa na inakuwa chini ya uangalizi wa Wizara ya Katiba na Sheria. Sasa kwa mwaka huu tumefanya nini? Tumeiomba serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria kwamba badala kazi ya kutoa msaada wa kisheria iwe wiki moja, ni vyema sasa liwe ni zoezi la kuendelevu. Watanzania wengi wana shida ya kupata msaada wa kisheria. Kwanza sheria zenyewe hawazijui. La pili, hawana uwezo wa kumlipa huyu wakili ambaye anataka fedha. Na wengi ni mama zetu, ni dada zetu, ni kaka zetu ambao ni maskini. Kwa hiyo sisi kama TLS tunasema tumeweka dirisha. Nitakapochaguliwa, dirisha hili litakuwa wazi kwa mtu yeyote ambaye hana uwezo kusaidiwa kisheria. Kwa mfano kuandika wosia. Mara nyingi watu tunafariki bila kuweka wosia, na tunajua matatizo ya kutokuwa na wosia. Mara nyingi tunafanya mauziano mbalimbali, wakati mwingine tunadhulumiwa kwa sababu hakuna maandishi. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, ningependa niwahakikishie kwamba kama nitarudi kama rais wa Tanganyika Law Society, tutakuwa na utaratibu katika ofisi zetu za mikoa 21 ya TLS tunaita chapters, ili tuwe na utaratibu wa kuwasaidia wananchi bure ambao hawajiwezi kwa kutumia hii program inaitwa Legal Aid. Na bahati nzuri tumeongea na Wizara ya Katiba na Sheria, wamekubali katika ruzuku yao, ruzuku ya serikali, kutenga fedha kwa ajili ya hii program kwa sababu ni jambo ambalo linasaidia umma. Is a public duty. Najua kuna wengine wanabeza, wanasema kwamba hii hela ya serikali ni rushwa. Mimi nasema mimi nimekuwa katika tasnia ya rushwa. Haiwezi kuwa rushwa. Serikali haiwezi kumuhonga TLS. Na ninataka nirudie, TLS ni chombo kilichoanzishwa kwa mujibu wa sheria. TLS sio chombo kimeibuka tu kama private entity. TLS inafanya public duty. Na TLS inapaswa iwe neutral katika kufanya kazi zake. Na ili iwe neutral, unajiepusha kutoa matamko ya kisiasa. Na imeandikwa kwenye sheria, na invite waandishi wa habari msome ile sura ya 307 kile kifungu cha 4 ndio kinaelezea majukumu ya TLS. Kwa hivyo mimi najikita kwa sababu ndio sheria na nataka nifanye hivyo, na ndio maana naongea haya kwa sababu nimeishi katika maisha hayo. Kingine tumeanzisha kitu kinaitwa PEI, Professional Enhancement Institute. Professional Enhancement Institute. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanaosoma tasnia ya sheria, tukianza kwenye degree, wanapomaliza shahada zao wanakwenda law school, wanaenda kujifunza sheria kwa matendo. Yaani unapoenda ku practice mambo gani unapaswa uyajue. Lakini tumeona pia ili kuongezea weledi wa mawakili wetu, Tuanzishe kitu kinaitwa Professional Enhancement Institute. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ile elimu uliyoipata mpaka law school bado haitoshi. Ushindani wetu katika region, kwa mfano East Africa, haitoshi, lazima tujiongeze. Dunia sasa ni ya ushindani. Tuna SADC, tuna Africa, tuna Commonwealth. Lazima mwanasheria wa Tanzania akienda kokote awe na ushindani kama mwanasheria mwingine yoyote. Kwa hiyo Professional Enhancement Institute itaziba hilo pengo, itaziba hilo pengo. Kwa hivyo kama nitachaguliwa, nitahakikisha kwamba pale ambapo kuna changamoto tunazibadilisha kuwa fursa. Na lingine ambayo nataka nimalizie ili niwape nafasi ya kunihoji au kuniuliza maswali. Young lawyers au wanasheria vijana wamekuwa wana changamoto nyingi kwa sababu wanatoka chuo kikuu, wanaenda law school, wanaanza maisha, kipato sasa kimefungwa kwa sababu zamani tulikuwa tunapata kazi kwenye mashirika ya umma, tunapata kazi serikalini, lakini wakati wa awamu ya tano vilifungwa vyote hivyo. Hasa kwa sababu ya constructive engagement. Kwa sababu ya constructive engagement, hoja zenye mshiko, hoja ambazo zinajenga, tumefanya mazungumzo na serikali na baada ya muda sio mrefu milango itafunguliwa. Na milango ikifunguliwa maana yake nini? Ina maana kwamba unaweza ukapata kazi serikalini, unaweza ukapata kwenye mashirika ukatetea, badala ya serikali kutegemea watetezi wa kesi kubwa za migogoro ya kibiashara kutoka nje. Kwa hivyo Professional Enhancement Institute kitakuwa ni chuo ambacho ni mobile, kitaweza sio tu kwa wanasheria lakini kwa tasnia zote wanaweza kuomba program tukawaandalia na tukawapa haya mafunzo. Na mwisho kabisa napenda niseme kwamba TLS ni chama cha wanasheria wote, haijalishi uwe kijana, uwe mzee, uwe na umri wa katikati. Mimi kama kiongozi wa TLS napenda kuwaunganisha. Nisingependa kuegemea upande mmoja wa umri nikasema hawa ndio nitawasimamia sana, lakini ningependa kuunganisha. Kiongozi ni mtu anayeunganisha watu. Kiongozi sio anaye